Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtoto kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakati maandamano yalipofika tamati kwa awamu ya pili katika jiji la Arusha, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya yeye pamoja na Kikwete, na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na Kikwete, namna ambavyo amewafanyia wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Msikie hapa na mtazame hapa namna ambavyo amekuwa akizungumza kuhusiana na hilo.
Jana uliweza kutumia shilingi 10,000 kununua chakula. Mwaka huu utalazimika kutumia shilingi 20,000 kununua chakula kile kile, wakati kipato chako kiko pale pale. Uongo jamani? Hawa jamaa bila aibu yanakwenda nakaa Dodoma. Yaani iko hivi, rais aliyeko madarakani mshahara wake, rais yeyote mstaafu analipwa mshahara 30%, samani 80% ya rais aliyo madarakani. Wanaona haitoshi, wanampa na nyumba bure, wanampa na gari bure, kila baada ya miaka 3 anabadilishwa magari, anasafirishwa bure, anatibiwa bure, anasafiri daraja la kwanza. Mnamwona Kikwete leo. Kikwete alikuwa rais wa nchi miaka 10 iliyopita, uongo? Zaidi ya miaka 10 iliyopita. Lakini akisafiri Samia na Kikwete yuko pembeni. We Kikwete umekuwa msaidizi wa Samia wewe. Mbona wakati wa Magufuli hatukukuona? Uongo kweli? Kila Samia akienda Magufuli pembeni. Wewe baba, wewe rudi Msoga. Tunafanya matumizi. Kikwete ni rafiki yangu, sina ugomvi naye, lakini kwenye ukweli tunasema nini? Wewe ulishafanya miaka yako 10. Kila rais akienda mahali Kikwete yuko pembeni. Wewe Kikwete ni msaidizi wa rais. Sasa mambo yote haya yanaongeza gharama za maisha wananchi. Kikwete akienda haendi kwa gharama zake, anaenda kwa kodi zenu. Ujinga kama huo nchi nyingine hawafanyi. Amesha staafu, analipwa. Na juzi amepitisha sheria, tena mapendekezo ya sheria hiyo aliyapeleka bungeni mkewe Salma. Salma analipwa, Kikwete analipwa, wanalipwa marupurupu mamilioni. Sasa mambo ya familia siingilii, lakini nachokisema ni nini? Yote haya yanawezekana kwa sababu Watanzania kwa miaka mingi tulikuwa wapole vya kutosha. Sasa ni lazima ndugu zangu tufike hatua tubadilike, tuweze kurekebisha mambo ya msingi katika nchi yetu. Nimesema tumemaliza raundi hii ya maandamano. Najua na sitaki kusema kabla hatujazungumza, lakini nimesema utamaduni huo tutauendeleza maeneo mbalimbali ili tufike mahali tuone kwamba wananchi hawa wanaumia, wana umasikini ambao lazima tupiganie. Sisi na viongozi wenzangu katika meza kuu hii lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha mambo haya ya kihuni hayafanyiki tena. Ndugu zangu wa Arusha, najua wengine wenu mmetembea sana siku ya leo, mmechoka. Arusha mmechoka? Arusha mmechoka? Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mkutano wa leo kwa kuomba sana wana Arusha na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza mahali kokote walipo, tuchoke kulalamika. Sasa tuanze kufanya siasa za action. Action, action. Lakini ili tuweze kufanya vyema siasa za action, ni lazima kwa kiwango kikubwa sana tujenge miundombinu ya vyama vya siasa vyenye nguvu, Vinavyoweza kusukuma action hiyo ikawezekana. Ndio sababu leo chama chenu Chadema kimeweza kuunganisha Watanzania wote, tukaingia barabarani. Tungekuwa sisi ni chama dhaifu, ni chama kisichokuwa na viongozi makini, kingekuwa ni chama ambacho hakijasimama kupambana kwa maumivu. Leo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.